Hivi wewe ulikuwepo wapi? Tunakutafuta yani kama tunatafuta dhahabu, wakati mtu mwenyewe huna thamani yoyote huku nyumbani. Chakula kinapikwa saa ngapi? Au mama kukwambia kwamba upike chakula? Ulienda kuanza umalaya wako, ulienda kujitandaza kwa wanaume, ukifikiri kwamba wanaume wanakupenda sana wewe, kwa sababu ni nani? Ni malikia wa hii nyumba. Mshenzi mkubwa wewe, mchafu kuoga. Hebu nenda kapike chakula kule, watu tunataka kula, tumechoka, tuna kazi nyingi za kuweza kufanya, sio wewe huko tu kama kijiko kilichoangushwa mahali na akiwezi kusema kwamba umeniangusha niokote.
Hivi Naomi, ni lini ambayo nimekuona wewe ukipika? Hata siku moja. Lakini kila wakati huwa napika mimi. Sasa unanikumbushaje swala la kupika wakati ni jukumu langu? Ni lini nimekuona unafanya kazi za huko nyumbani? Hata siku moja. Sasa unanikumbushaje? Na kwa nini uniulize nilikuwa wapi? Kuna umuhimu gani wa wewe kujua kwamba mimi nilikuwa wapi? Sikiliza nikwambie Naomi. Nimeshaongea na nimeshatukanwa na mama yako sana. Naomba nikafanye kazi. Na bado utatukanwa sana tu, kwa sababu sioni faida ya wewe kuwepo hapa nyumbani. Alafu nikwambie tu, hebu achana na ule mwanaume. Sio saizi yako, hakufai. Mwanaume hakutaki. Unajing'ang'aniza na kujishikisha kama ruba. Una matatizo gani wewe? Hebu fanya yaliyo ya kwako ya muhimu. Hivi unafikiri kwamba unaweza kuwa na watoto wa matajiri? Unaanzia wapi? Kwa kitu gani ulichokuwa nacho? Ulivyokuwa mbaya Alex, sura mbovu. Umejitahidi kusuka lakini wapi? Unaonekana tu ni kama kinyago. Unaweza kusema chochote unachokitaka Naomi, kwa sababu hivyo ndivyo mlivyo. Hapa ni nyumbani kwa baba yangu. Unafikiri kama angekwepo baba yangu hayupo hapa, mimi ningekwepo hapa? Niko hapa kwa sababu yake. Naomi, kumbuka kabisa, mimi na wewe tunaweza tusiwe ndugu, lakini tumezaliwa na baba mmoja. Hichi kinachonitokea mimi leo kinaweza kukupata wewe kesho. Sikuombei upitie katika moto ambao mnaonipitisha, lakini kama ungevaa viatu vyangu ungeelewa ni vikubwa kiasi gani. Jamani, nimeogopa. Nimeogopa jamani, Mwenyezi Mungu ashuke hapa anisaidie, nimeogopa. Naomi, nimetetemeka kwa laana nilizopatiwa leo. Naona kama vile sijui itakuwaje. Nyo, mchafu kuoga wewe. Unamwambia nani hayo maneno? Tunaweza tukawa na baba mmoja, lakini huwezi kuwa ndugu yangu hata kidogo. Una laana zimekujia mpaka kwenye utosi. Utaniambia nini mimi wewe? Ni wakati wa muda tu. Nitafurahi utakavyoondoka hapa nyumbani, manake kamfanya kazi katakuwa kameondoka, roho inauma, lakini utakuwa umeondoka, umetutolea nuksi nyumbani kwetu, kwa sababu kila mtu anatuona kama tuna nuksi.
Ndo ukapike huko tena, upike vizuri na chakula kidondokee machozi, utajua vizuri. Mwenda wazimu wewe, kiguru na njia, mpauko parara. Unanililia mie? Mie naogopa machozi? Kuna vitu vya kuogopa lakini sio machozi. Ha, bado utajuta.
Hivi mwanangu, umeshakaa na mama yako ukamsikiliza katika kichwa chake? Huyu mama yako ana matatizo gani mwanangu? Kwa nini anaingilia maisha ya Miguel? Anamfanya Miguel anakuwa kama mtoto mdogo. Huyu kaka yako atakuwa ni mjinga, ni bure. Unajua, yaani nimeona ikitokea sipo katika hii dunia, yaani watu watatafutana kwa sababu tu ya ujinga na uzembe wa huyu mama yako. Ni mjinga, anafanya vitu kijinga.
Baba, kwa kweli mimi simuelewi mama, ana matatizo gani? Alafu tatizo ni Miguel, anamsikiliza mama katika kila kitu. Yaani mama hata akikohoa, Miguel utamwona hapo anajidai ana mapenzi na mama kuliko kitu kingine chochote. Hakatazi kuwa na mapenzi na mama, lakini anatakiwa upendo wa mzazi usije ukamfunga akashindwa kuendeleza yeye maisha yake. Mama leo na kesho hayupo, huyu Miguel ataishi maisha gani? Si maisha ya kushangaza sana. Najaribu kumfumbua macho lakini hata haoni.
Ni kaka yako mwanangu, usichoke kumwambia. Ananitatiza sana anapokuwa na mama yako, na mama yako wala hatafikirii.
Huyu kijana anayemtengeneza ni kijana wa aina gani? Eh? Miguel alikuja vizuri akanieleza baba yake kwamba anataka kuoa. I was so happy. I was so excited kama mzazi. Lakini right now mama yako ananiambia kwamba hawezi kumuoa yule msichana kwa sababu ana laana. Eh? Sijui ana, yani amesema vitu vingi. I'm so confused.
Sikatai baba, ni kaka yangu, lakini hana akili. Na nilimwambia hilo wazi mbele ya uso wake. Baba, mama anamharibu Miguel. Ni kweli alitaka kumwoa huyo msichana. Na huyo msichana ni msichana tu mzuri baba. Ni msichana ambaye anamjua Mungu. Mimi huwa nakutana naye kanisani na ni rafiki yangu. Wanasema eti ana laana. Mama yake alikufa wakati anajifungua. Huyu mama aliwahi kuona wapi mtu ambaye amefiwa na mama yake wakati anajifungua akawa laana? Anadanganyika na mama yake wa kambo kwa sababu hampendi huyu binti. Hajamsomesha lakini ana mafanikio. Yaani ana tabia nzuri. Halafu yani baba, nikikuelezea vitu vingine wewe mwenyewe unaweza ukashangaa.
Oh, hii ni mbaya sana. Huyo mtoto kumbe hata mama yake mzazi hayupo. Eh? Hiyo ni kesi ambayo inaweza kumtokea mtu yoyote, huwezi kujua. Mama yako ana mtoto wa kike ambaye ni wewe Mercy. Kwa nini anashindwa kulielewa hili? Yaani mzazi ameenda leba, she know everything, lakini ana decide kuchukua kitu ambacho hakina ukweli na kumwaccuse mtu. This is not right hata kidogo.
Ndio uone baba mama alivyokuwa mbaya. Wewe jitahidi kuongea na kaka. Hata kama hatamuoa yule binti, lakini aache kukaa karibu na mama, kwa sababu hakuna mke ambaye atakaye kuwa naye awe na furaha kwa namna ile. Hamna.
Ehe, mama yangu, hebu niambie iliendaje huko, kwa sababu huyo ng'ombe yuko huko anapika, anatupikia mfanyakazi wetu. Kwa hiyo tunaweza kukaa huku na kuzungumza na hakuna mtu yoyote ambaye atakayetusikia. Iliendaje? Kiukweli mwanangu, nilijitahidi kuweza kuongea na yule mwanamke. Unajua jinsi alivyokuwa na majivuno, na mimi nilichokifanya ni kuweza kujitia mnyonge katika yale majivuno yake. Na kwa kweli mwanzoni alikuwa hataki, kwa sababu si unajua huyu ndugu yako ameshatuharibia kwamba tuna laana. Akawa anaogopa. Nikamwambia mwanangu, mimi amesoma, ana uelewa mzuri, ataweza kumsaidia kijana wako, wakasaidiana wakafika mbali. Nikampamba pale na maneno. Kwa hiyo amesema anafikiria. Nilijua mama yangu huwezi kushindwa. Unawezaje kushindwa mama? Tukiingia katika ile familia, hata mimi pia nitakuwa ni mnufaika. Hatutakuwa tunaishi maisha duni kama hivi. Unaona, huyu baba hatusaidii kitu chochote, ni pombe pombe na yeye. Mama, nikiingia kwa matajiri, nasi tumekuwa tajiri. Wanasema kaa na uwaridi uweze kunukia. Mama, mimi na uhakika kabisa mambo yataenda vizuri. Endelea kumsisitizia na kumkumbusha. Lakini sasa kumbuka, huyu Alex na Miguel walikuwa wameshatengeneza mahusiano ya muda mrefu, wanaweza wasiachane. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya ni kumweka mbali Alex na Miguel ili wewe uweze kupata nafasi ya kuweza kuwa karibu na Miguel. Na ukisha kuwa karibu na Miguel, huyu Alex ni wa kutupa tu huko kama takataka, hana msaada wote, na baba yake hawezi kuniambia chochote, haleti chakula. Anawezaje kunipigia kelele kwa huyu mwanamke mtu mzima? Akaolewe, kuna ombaomba kibao huko anaweza kumwoa. Hapo kwa kuwasambaratisha, mama niachie mimi kazi, mbona naiweza? Mama, unaniaminia mwanao, hatotia hata jicho kwa huyo Miguel nitakapomkamata. Mimi najua namna ya kuwaweka kwenye kiganja, wala usiwe na shaka mama yangu.
Mami, umeniita vipi? Una shida gani mama?
Miguel mwanangu, unajua namna gani ambavyo mama yako ninakupenda mpaka mwisho. Yaani katika watoto wangu wewe ndo mwanangu pekee ambaye unanisikiliza na kuweza kutekeleza yale ambayo ninayoyasema. Sio kama huyu dada yako, kichwa kigumu. Yaani yeye kile anachokitaka yeye ndo anataka kitokee. Miguel mwanangu, nina kitu nataka nikwambie kama mwanangu, Ili tuweze kushauriana. Lakini pia nilikufunikia kile chakula pale, ulikula?
Kilikuwa ni kitamu.
He, mama, chakula kilikuwa kitamu, tena kitamu kweli kweli. Nilisahau kusema asante mama kwa mapishi yako. Unajua mama, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza mapishi yako bali ni wewe mwenyewe. Niambie mama yangu, ni kitu gani hicho unachokisema? Unajua mimi nakusikiliza katika kila kitu unachoniambia, kwa sababu nimegundua mama, wewe unanipenda upendo wa kweli kuliko mtu mwingine yoyote. Alafu mama, hebu zungumza na mwanao huyu. Unajua ningeweza kumpiga, lakini nimemwonea huruma Messi. Amenipiga kibao. Eti kisa tu nimemwambia siwezi kumwoa Alex.
Yaani huyu dada yako sijui ananitafuta nini, sijui anachokitafuta ni kitu gani jamani. Hey, hey. Anakupiga kibao, anapiga mwanaume wa familia kibao, anapiga mwanaume ambaye nampenda katika moyo wangu kibao. Anawezaje? Huyu Messi anataka vita na mimi, anataka vita na mama yake. Hey, sikiliza nikwambie mwanangu, wakati mwingine akikupiga vibao, piga mara tatu mpaka pasuke hayo mashavu. Hawezi kukupiga tu vibao hivi, hana adabu, anapiga. Hey, hey. Haiwezekani.
Mama, huyu Messi nitadili naye mwenyewe. Hebu niambie mama, ni kitu gani hicho ambacho umetaka kuniambia? Alafu punguza hasira mama yangu, kwa sababu haya mambo hayahitaji hasira. Ni kweli nampenda yule mwanamke, lakini kama mama yangu umesema kwamba yule mwanamke sio sahihi katika maisha yangu, kwa nini nianze kupigana na mama yangu? Haiwezekani, na ndicho Messi anachokosea. Mama, hebu nieleze ni kitu gani hicho? Bado hujanieleza lakini eh?
Kwa jinsi nilivyo na hasira sasa hivi, hatuwezi tena hata kuongea. Miguel, baba, nenda kapumzike baba, nenda kapumzike, uoge, uwe msafi, upumzike, alafu kesho asubuhi na mapema tutaongea mwanangu. Lakini huyo dada yako ni lazima niongee naye tena, akome kabisa.